Wow.
Wow, mama.
Ah, jamani mwanangu. Jamani. Ah, jamani mwanangu.
Wow, mama.
Ah, karibuni.
Asante.
Karibuni sana jamani. Jamani.
Shikamoo mama.
Marhaba, karibuni.
Twende ndani. Sadi! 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 Namuulizia Sadi yupo?
Sadi yupo. Kurupu kurupu kwa na mikelele ti Sadi yupo. Ndivyo ulivyofundwa kwenu, si ndio? Aya, shikamoo.
Mama, mimi sijajia hayo.
Wewe hujajia hayo, si ndio? Utoke huko kwenu mpaka ufika kwenye miji ya watu bila hata salamu wala nini. Hujajia hayo. Una haya. We mtoto, huna nidhamu hata siku moja hujawahi kuwa na nidhamu, na ndio maana sikupendi, sikupendi, sikupendi hata kukuona. Na kuchukia kuliko hata shetani. Wewe kutoka tu kwa usinisalimie mimi. Si nilikwambia wewe mimi sikutaki hapa kwangu. Kimekuleta nini na viguu vyako kama audi, fukulu fukulu na kilio juu? Eh? Kuja kusumbuana nini jamani kwenye miji ya watu? Watu tumekaa tumetulia kwa raha zetu. Mna shida gani? Kwani sio wewe uliosema humtaki Sadi wewe? Ukakataa, ukajishaua, ukajiona keki, eh? Ukafikiri kwamba Sadi yeye mwanamke ni wewe peke yako, hatataka mtu mwingine yoyote. Sasa kwa taarifa yako nikwambie, hao wazazi wako wenyewe wanaoshinikiza kumpata Sadi, Sadi hawatampata. Na wewe kama walishakukaliza kwa kutia ujinga uko kwenu kwa ajili ya vijela vya mwanangu mimi, kwa taarifa yako, Sadi hakutaki kukuona wala kukusikia. Kwanza kwa lipi? Ni hivyo viguu kama udi au ni hayo maziwa kama unaonyesha majambazi? Nikwambie, shika adabu yako we mtoto. Mwanangu Sadi nimeshamtafutia mwanamke, tena mwanamke wa haja, malikia wa nguvu, mwenye kujielewa na kujifahamu, mwanamke mwenye ti hizo tatu, na sio wewe mwenye maziwa kaonyesha majambazi. Ha!
Mama, nimefuata Sadi. Sadi amemteka mtoto wa watu. Sadi sio kumteka Pii. Mama, mwambie mwanao anaweza kuteka kila kitu katika hii dunia, ila sio kuteka moyo wa Salama. Simpendi mwanao, haijalishi unanikashifu kiasi gani. Haya ni maumbile ya Mungu. Simpendi mwanao na sitakuja kumpenda na simtaki.
Kudula. Kwa hiyo ukakaa na hiyo medula blangata yako ukajidanganya kwamba mimi nikienda na staili hii kwamba sijui kamteka nani, sijui ushuzi gani, kwamba labda yule mama ndo ataanza kunielewa. Sasa sikia nikwambie, wao walikuwa wanatafuta kiki ya kuingia hapa kwenye huu mji. Nakwambia umechunda. Tena umechunda dada, ujipange tena, ukajipange kwa nafasi nyingine. Mwanangu wala hakutaki. Na kwanza mpaka aende akamteke mtu. Kwa kutaka nini kwako? Nakuuliza.
Mama, mimi nimefuata Sadi tu, amwache Pii. Mimi simpendi mwanao, kwani hujui hilo?
Wewe, hapa ni kwangu. Wewe mbwa unamkoromea nani, unampigia kelele? Nasema na wewe unampigia nani kelele hapa? Utoke koja nipigie kelele kwenye mji wangu. Toka kwangu. Toka mbwa wewe. Moja. Unatoka hivyo unasikia toka toka nenda kwenye mji wewe. Unajua unaletea mikosi nini hapa? Una haya. Lakini inawezekana haya ni ya kweli. Hivi lakini Sadi na yeye kwa nini kila siku ananitia mimi matatani? Kwa nini kila siku ananitafutia mimi matatizo na watoto wa watu? Kwani ana nini? Si atafute mwanamke aoe jamani. Ah! Mimi mwenzenu. Ah!
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number that you've dialed is not available at present. Please try again later.
Vijana siku hizi wana matatizo gani? Na mbona Pidi hana tabia kama hii jamani? Unampigia mara moja unampata, lakini mpaka sasa hivi mtu hapatikane. Ana tatizo gani huyu?
Shikamoo baba.
Marahaba, kulikoni mwanangu?
Baba, kuna matatizo.
Matatizo gani?
PD4 ametekwa na Sadi.
PD4 katekwa na Sadi. Mwanangu, PD4 katekwa na Sadi.
Hello Mr. Kai. Najua fika ni rafiki kipenzi wa mume wangu, na kwa bahati mbaya sana leo umejua siri yangu. Sasa basi, nahitaji ufunge mdomo wako. Najua kuwa haiwezekani, ila ili ubaki na siri hii inahitajika wewe utembee na mimi.
Shemeji, maneno gani?
Usiogope Mr. Kai, hiyo ni lazima utembee na mimi, lazima.
Lakini huyu binti kama namjua. Ni nani huyu binti?
Mama, huyu binti ni yule mfanyakazi wangu pale nyumbani. Na ujauzito unaouona alipata baada ya kubakwa na mume wangu.
Ananichiti, ananisaliti, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki kwenye duara, duara.
Nikaona sio sahihi kumwacha nyumbani peke yake. Ndio maana nimekuja naye mama.
Lakini Dorry, una hatari wewe. Eh? Hivi huyu binti kwa hali yake na huo ujauzito aliokuwa nao, inawezekana vipi kutoka naye huko kuja naye huko kweli mwanangu? Halafu ujue ni mke wa mtu, si ndio eh? Inawezekana vipi kutoka bila kuaga? Eh? Dorry mwanangu, sikiliza mwanangu, wewe Itabidi urudi kwa mume wako, muende mkapatane, mkaondoe tofauti zenu. Umenielewa? Halafu huyu binti itabidi abaki hapa mpaka atakapojifungua. Ila hongera kwa kuthubutu.
Sawa, nimekuelewa mama. Na nashukuru na wewe pia kunielewa.
Binti, karibu sana. Ujisikie kama upo nyumbani. Kuwa na amani. Karibu sana.
Unajua mke wangu, swala la kuondoka bila kuniaga, alafu nakupigia simu upokei, mwisho wa siku unaniambia tupo kwa rafiki yako, yaani swala limenikata sana. Si unajua ninavyokupenda. Siku nyingine usifanye hivyo. Unajua umeumiza sana moyo wangu. Wewe mwenyewe unaelewa ninavyokupenda.
Nimekuelewa vizuri mume wangu. Na ninajua ni kiasi gani unanipenda. Na hata mimi nakupenda pia. Ila wahenga hawakukosea kusema kwamba mtenda akitendewa huona kama ameonewa.
Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwenzenu nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona.
Mume wangu, ni mara ngapi nakupigia simu zako haupokei kwa wakati? Na pale unapokuja kupokea unaniambia kwamba ulikuwa busy. Hivi unahisi nilikuwa najisikiaje? Ninaumia, nina moyo wa nyama, sio wa chuma. Nakumbuka mimi ni mkeo halali. Mimi sio mchepuko wako. Kuna muda natamani nikae na mume wangu tuzungumze mambo ya familia, kwamba tunafanya hili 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 na hili, mke wangu. Lakini sio kama ninavyofikiria. Leo hii nimetoka unaanza kunihisi vibaya. Sasa nikutaarifu tu, hicho unachokiwaza kwenye akili yako mimi hata sikuwa huko. Tena naomba ukifute kabisa. Mimi kutoka kupokea simu zako, nilikuwa nataka ujue ni jinsi gani ambapo wewe nakupigia simu haupokei kwa wakati. Ndio ninavyojisikiaga hivyo hivyo ulivyojisikia wewe.
Sawa. Lakini mimi kama sijakupokelea simu ni ubize tu wa kazi. Lakini ikifika wakati si wanakupokelea simu tunazungumza.
Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwenzenu nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona. Huyu ninampenda, bila ya kosa penzi langu kalitenda. Kila siku tunaishi kwa mashindano, kuna siku tunaishi hatuelewi. Huyu ninampenda, bila ya kosa penzi langu kalitenda. Kila siku tunaishi kwa mashindano, kuna siku tunaishi hatuelewani. Mabaya yake yote nayaficha ndani, ila siri zangu zote zipo kwa jirani. Ila yote tisa kukosa kosa ya msamaha, niombe mimi yote nilofanya kwake ye, lakini ana shukurani. Ananichiti usiku mchana, ananisaliti Sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ananichiti, ananisaliti, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki